إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo ni tarehe 1 mwezi mtukufu huu wa Rajab Mudhar mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2025 Miladia. Idhan tuko katika mwezi mmoja katika miezi minne mitukufu aliyoisemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Tauba, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Allah anasema katika aya hii, idadi ya miezi mbele za Allah ni 12 siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Mtume SAW sallam akiibainisha miezi hii mitukufu fi al-Bukhari an Abi Bakra radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna az-zamana qad istadara kahay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard السنة 12 شهرا منها 4 حرم وهي ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Mtume صلى الله عليه وسلم asema zama zinazunguka kama kawaida yake. Inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Katika miezi hiyo ndiyo kuna hiyo miezi minne ambayo ni thalathu mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana. Wa hiya Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar Alladhi baina Jumada wa Shaaban. Mwezi huu, mwezi wa Rajab, ni katika miezi mitukufu minne hiyo. Leo ni siku ya tatu katika daura hii ilmia ya wafanyikazi, ndugu zetu wafanyikazi, mainjinia, madaktari, wahasibu na wengineo, kazi nyingi mmekusanyika hapa katika daura hii, katika markazi hii Maimun, Markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya fi Pongwe, mji huu wa Tanga. Leo ni siku ya tatu katika daura hii, ndiyo nimepewa nafasi nikapewa maudhui ya kuzungumzia katika daura hii. Maudhui niliyopewa ni maudhui adhim, maudhui matukufu, maudhui mapana, maudhui marefu. Ni maudhui matukufu na ni maudhui mapana sana na marefu zaidi kuliko kimo changu. Hakuna shaka ni maudhui al-ilm wal ulama, fadlu al-ilmi wal ulama, fadla za ilmu na fadla za maulama. Ndugu zangu Waislamu, katika misingi ya da'wa salafia al-ma'suma alihtimam wal-inayatu bil-ilmi ash-shar'i wat-tafaqquhi fi ad-din, kutilia umuhimu jambo hili la ilmu na kupata elimu ya dini ni katika misingi mikubwa ya da'wa as-salafia al-ma'suma. Wakati jamaa nyingine nyingi hazitilii umuhimu jambo hili la ilmu ya dini, kuna jamaati nyingi kama zilivyoelezewa na Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah ta'ala. Jamaa hizo nyingi ni Waislamu, lakini hawatilii umuhimu jambo hili la dini kama inavyotakiwa na Uislamu. Uislamu umelitilia mkazo jambo hili la dini na kulipa kipaumbele jambo la ilmu ya dini. Uislamu umetilia mkazo sana, kwa sababu elimu ndiyo msingi, elimu ndiyo msingi wa ibadat, elimu ndiyo msingi wa dini. Mtu hawezi akamwabudu Allah kisawasawa bila kuwa na ilmu hii ya dini, bali mtu hawezi akaishi vizuri bila kuwa na ilmu hii ya dini. Utasali vipi kama huna ilmu fiqhu salah, huijui utasali vipi? Utafunga vipi saumu ya Ramadhani inayotukabili insha Allah? Saumu hiyo utafunga vipi kama hujui? Hujui masharti ya saumu ni yapi, hujui nguzo za saumu ni zipi, hujui vinavyoharibu saumu ni vipi, hujui vinavyopunguza thawabu za saumu ni vipi, utafunga vipi? Haji kadhalika, vipi utafanya haji kama hujasoma fiqhul hajj? Kwa hiyo kila ibada ni hivyo. Kwa hiyo ilmu hii ya dini ndiyo msingi wa ibada zote.
Al-aqida sahiha. Utajuaje vipi itikadi sahihi ya Waislamu, ya Uislamu kama hujasoma aqida? Kwa hiyo ilmu ndiyo msingi. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Muhammad ameamrisha ilmu kwanza. Faqala subhanahu wa ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Fa'lam, jua kwanza kabla hujasema lolote maswala ya dini, kabla hujafanya vyovyote vitendo vya dini, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, amri ya Allah azza wa jalla, jua kwamba la ilaha illa Allah. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi ameweka mlango, faqal bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Huu ni mlango unaoelezea kwamba ilmu kwanza kabla ya kusema kauli yoyote ya dini, kabla ya kitendo chochote cha dini, jua kwanza, usome, ujue. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Al-Imam Ibn al-Munayyir rahimahullahu ta'ala akisherehesha unwan ya mlango huu, Al-Imam al-Bukhari istadalla bihadhihi al-aya, ametolea dalili aya hii kwa tarjama yake hiyo, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, akatolea dalili aya hii. Qala ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jua kwanza kabla ya kauli yoyote au amali yoyote, jua kwanza ndiyo useme, jua kwanza ndiyo ufanye kitendo cha ibada. Huwezi ukafanya jambo kama huna ujuzi nalo. Idhan al-Imam Ibn Munayyir rahimahullahu ta'ala akisherehesha unwani hii ya Imam al-Bukhari qal lianna al-ilma shartun li sihhati al-qawl wal-amal. Ilmu ndiyo sharti ya kusihi kauli na ndiyo sharti ya kusihi amal. Ndio maana Imam al-Bukhari qal al-ilmu qabab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Limadha? Lianna al-ilma shartun li sihhati al-qawl wal-amal. Ilmu ndio sharti ya kusihi kitendo kauli na ni sharti ya kusihi amal, kuonesha ulazima wa jambo hili la ilmu. Ibada hazifanywi kwa kubabaisha na kubahatisha. Huwezi ukasali wababaisha babaisha, wabahatisha bahatisha, hapana. Haji hivyo hivyo, huwezi ukafuata mkumbo wa watu tu, watu wenda na wewe wenda, hujui watu wenda wapi, hujui watu wasema nini huko, akifika kuna ibada gani, wafuata mkumbo wa watu. Maanake wewe umevaa zile nguo nyeupe ihram, na watu wamevaa, wafuata tu mkumbo. Hapana, lazima ujue. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Zaka ni hivyo hivyo, ibada zote. Zaka ina masharti yake, zaka ina nisab, ansiba, utatoa kiasi gani. Lazima kusoma, lazima jambo la kusoma. Kwa hiyo Uislamu umelipa kipaumbele jambo hili la ilmu. Ndugu zangu nyinyi muwadhafun, kila mmoja amesomea kazi yake hiyo anayoifanya, kila mmoja amesomea. Huwezi ukapewa nyumba tu ujenga hii ukaja mimi nataka kujenga nyumba wewe, mimi nataka kujenga nyumba hili la ghorofa moja tu, hujasomea uinjinia, utapewa kweli ujenge? Si siku ya pili tu itaanguka ngomo. Hujui vyuma ni kiasi gani, simenti inatakiwa ngapi, mifuko mingapi, huwezi. Umesomea kila kazi umeisomea. Kadhalika ibada za Allah lazima zisomewe. Haiwezekani kwamba wasali hujui kusali, wainama ukainuka, Ukainama ukainuka, watu wakisalamu na watu wa salamu, umekwenda zako. Sala ya vipi hiyo? Idhan fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Kwa hiyo hakuna njia ya kujua ibada isipokuwa kwa ilmu. Ilmu ndiyo inayofungua uhakika wa kila kitu. Ilmu ndiyo kiongozi, ndiyo guide. Guide wa ibada ni ilmu. Ilmu ndiyo inayoweka nuru njia na kukuonesha hii ndiyo njia ya sawa, hii ndiyo njia ambayo sio sawa, hii ndiyo haki, hii ndiyo batil. Ni ilmu. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Waambie hii ndiyo njia yangu. Qul hadhihi sabili, waambie hii ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allahi ala basira, nalingania kwa Allah kwa basira, al-adilla walbarahin na ilmu, nalingania kwa Allah ala basira, ana wa manittaba'ani, mimi na wenye kunifuata. Wa subhanallah, kutakasika kwa Allah na kila upungufu. Wama ana minal mushrikin, sikuwa mimi ni katika washirikina. Faqawluhu ta'ala ala basira ay ala burhanin wa hujja wa huma al-ilmu an-nafi, nalingania kwa Allah kwa burhan na hujja na dalil. Wa huma al-ilmu an-nafi' wal amalu salih, ndio burhan na hujja. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, إمام السنة المبجل، يقول رحمه الله: الناس إلى العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب. الناس إلى العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب. Watu wanahitajia ilmu zaidi kuliko mahitaji yao ya chakula na kinywaji. Annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab. Watu wanahitajia zaidi ilmu kuliko mahitaji yao ya chakula na kinywaji. Qala rahimahullah, lianna al-insana yahtaju ila at-ta'ami wash-sharab fi al-yawmi marratan au marratayn, sababu mtu anahitajia chakula na kinywaji kwa siku mara moja au mbili. Mtu anahitajia chakula kwa siku mara moja au mbili. Unaweza ukala mara moja na ukaishi, unaweza ukala mara mbili na ukaishi. Wacha wanaowalafi wakubwa wanaokula mara tano mara sita kwa siku. Kuna watu walafi sana, kila baada ya masaa mawili chai, sambusa, bajia, ndio nini sasa hivi. Sasa kila wanavyokula, lakini si kama ilmu. Qala wa hajatuhu ila alilmi biadadi anfasihi, mahitaji yake ya ilmu ni kwa idadi ya pumzi zake. Jinsi mtu alivyokuwa na haja ya ilmu ni kwa idadi ya pumzi mahitaji yake ya ilmu kuliko hiyo chakula. Annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, lianna al-insana yahtaju ila at-ta'ami wash-sharabi fi al-yawmi marratan au marratayn, lakinna hajatahu ila al-ilmi biadadi anfasihi. Kila mahali panahitajia ilmu, kila mahali panahitajia ilmu. Alimamu Ahmad ibn Hanbal akitoa maneno yake hayo ya kuonesha umuhimu wa jambo hili la ilmu. Na mara nyingi inapotajwa ilmu kwa kuachiliwa kama hivi, ni ilmu shar'i, ni elimu ya kisheria, ndio inakuwa ni mutlaq. Kusema ilmu moja kwa moja ni elimu ya kisheria, sababu elimu ya kidunia huwezi ukasema ilmu, lakini ina taqyid, ina qaid. Ilmu tibbi, elimu ya udaktari, ilmu alhandasa, elimu ya uinjinia. Lakini ilmu mutlaqan ni elimu hii ya kidini.
Mnifahamu? Inaposema al-ilmu kwa itlaq ni elimu hii ya sheria ya kidini, kwa sababu elimu nyingine zote zina qaid, ilmu tibbi, ilmu al-handasa, ilmu nini sijui. Kwa tunaelezea elimu hii ya kisheria. Maulama wanaigawa hii ilmu kwa sehemu mbili. Kwanza kuna ilmu ambayo ni ya lazima, fardhu ainin ala kulli muslim, elimu ambayo ni lazima kwa kila Muislamu, mume na mke, fardhu ain. Hii ni ya kwanza. Pili, kuna ilmu ambayo ni fardhu kifaya, wakisoma wengine baadhi, wengine hawana madhambi. Hii ni fardhu kifaya. Lakini fardhu aini ni lazima kila Muislamu asome elimu hiyo. Sehemu nyingine ni fardhu kifaya, sio lazima kila Muislamu, wakisoma baadhi tu inatosha, wengine hawana madhambi. Hii ya kwanza fardhu aini ndiyo iliyosemea Sheikhul Islam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kama fi al-usul thalatha qala rahimahullah: i'lam rahimakallah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Al-ula al-ilm, qala wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Hii ndiyo fardhu ain, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ilmu ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Al-ilm wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Hii ni elimu ya lazima, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Hii ni lazima. Utamjuaje Allah kama hujamsoma, hujasoma aqida, ukajua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukajua sifa zake tukufu, ukajua majina yake mazuri, ukajua rububiyatuhu na uluhiyatuhu? Vipi utamjua Allah subhanahu wa ta'ala kama hujasoma jambo la aqida na tauhid? Kadhalik kumjua mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kujua nasaba yake, kujua watoto wake, kujua jihadi yake mtume sallam, tarikhi yake, historia yake. Kuna vijana wa Kiislamu sasa hivi, vijana wa Kiislamu wanajua wachezaji boli, wachezaji mpira, tena makafiri, wanajua jina lake, jina la baba yake, jina la babu yake, mshahara anaopata kwa wiki, watoto wake. Wachezaji mpira makafiri. Wapo vijana wa Kiislamu wanajua hivyo, walivyo wapumbavu wakubwa. Hawajui majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajui watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanajua wachezaji mipira, tena majina yao magumu, guli sijui guli nini sijui huko jina hilo, wanajua majina hayo watoto wa Kiislamu wao. Kwa hiyo wajibu wetu ni kumjua Allah azza wa jalla na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Alimamu Ahmad rahimahullah alipoulizwa ma yajibu ala almuslimi an yataallamahu, mambo ambayo ni lazima kwa Muislamu kuyasoma na kuyajua, alipoulizwa Imam Ahmad faqala rahimahullah, yajibu an yatluba min alilmi ma yaqumu bihi dinuhu, ni lazima Muislamu atafute katika ilmu mambo ambayo dini yake itasimama kwa mambo hayo. Yajibu an yatluba min alilmi ma yaqumu bihi dinuhu. Akaulizwa mithla ayi shay, mfano wa jambo gani? Qala alladhi la yasauhu jahluhu, jambo ambalo haijuzu kutolijua.
Lazima ajifundishe na ajue jambo ambalo haijuzu kutolijua, salatuhu, siyamuhu wa nahwu dhalik, sala yake, saumu yake na mfano wa hayo. Haifai, haijuzu kwa Muislamu kwamba hajui sala, haijuzu kwa Muislamu kwamba hajui saumu na mfano wa hayo. Ibada ya sala sio ndogo, ibada ya sala sio ndogo. Maulamaa wametunga rasail na muallafat kuelezea ibada hii ya sala, ina hukumu nyingi. Ma min alimin illa waallafa fi sala, imma katunga risala au kitabu muallaf kwa ajili ya kuelezea sala. Sheikh bin Baz rahimahullah anayo sifatu sala, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anayo sifatu sala, Sheikh Muqbil, Sheikh Al-Albani anayo. Kila mwana wa chuoni ametunga katika sala. Sheikh Albani, sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Sheikh Albani rahimahullah ana hiyo sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Sheikh Bazmul, Muhammad Umar Bazmul hafidhahullah amefanyia sharh. Lazima kila mwanafunzi awe na hiyo sifatu salati nabii sallam ya Sheikh Albani min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Kwa kila mwana wa chuoni ametunga ibada hii ya sala na kuielezea kirefu. Sio ibada ndogo, inatakiwa isomwe. Mtume sallam anasemaje katika hadithi ya Malik ibn al-Huwairith fi al-Bukhari? Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu amepokea kwa Mtume sallam hadithi, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Anawaambia masahaba, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kwa masahaba wamemuona Mtume sallam, wakanukuu sala yake, wakawafundisha tabi'in, tabi'un nao wakawafundisha atba'u tabi'in, mpaka kufikia kwetu. Lazima tusali kama alivyosali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huwezi ukasali kwa kubahatisha au kwa unavyojua wewe, la, sababu Mtume amefanya sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kwa lazima tusali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusisali kama tunavyopenda sisi, hapana. Sasa utasali vipi kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lazima usome, lazima usome ujue Mtume alisali vipi. Kadhalika haji, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma fi sahihi Muslim, khudhu anni manasikakum. Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada zenu za haji. Lazima kuhiji hajjatan nabii sallallahu alaihi wasallam, alivyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utafanya haji vipi kama hujaisoma ibada ya haji? Kwa lazima ibada zifanywe kama alivyozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyoamrisha mwenyewe, sallu kama raaitumuni usalli. Idhan ni lazima kwa kila mtu ajifundishe misingi hii ya ibada, usuli iman, misingi ya imani, sheria za Uislamu, mambo ambayo ni lazima kujiepusha nayo katika muharramat, lazima ajue ili ajiepushe nayo, mambo ambayo ni halali kuyafanya katika miamala hii, kuuza, kununua, kukodisha, mikopo ya halali, lazima Muislamu ajue haya. Ndio hayo ambayo aliyosema Imamu Ahmad, ma la yasau almuslima jahluhu, mambo ambayo haifai Muislamu kutoyajua, ni lazima hayo kila Muislamu ayajue, mwanamume na mwanamke, lazima. Hiyo ni ibada ya lazima, faradhi ya ilmu ya lazima ni hiyo. Ya pili hii fardhu kifaya, fardhi ya kutoshelezana, wakisoma baadhi wengine hawana madhambi. Hii ndio fardhu kifaya. Kuna ilmu ambayo kujifundisha sio lazima, Wakijifundisha baadhi, wengine hawana madhambi. Kwa mfano masala ya mawarithi, hukumu almawarith, mirathi. Amekufa mume, amemwacha mke na watoto. Sasa mke atarithi nini? Watoto atarithi nini? Amekufa baba, amemwacha mke wake na watoto na wajukuu. Hii wakijua baadhi, wengine hawana madhambi. Ahkamul wasaya, wasia. Sio lazima kila Muislamu ajue hukumu za wasaya, sio lazima. Wakijua baadhi, wengine hawana madhambi. Hii ni fardhu kifaya kusoma elimu hiyo. Lakini pia wanasema kujishughulisha na elimu hiyo pia ni aula kuliko hata kusali sala za sunna. Hizo elimu ambazo si lazima kujifundisha pia ni aula mtu asome hata kuliko kusali sala za sunna, ajifundishe na kushughulika na ilmu hiyo ya kujua hiyo ambayo ni fardhu kifaya. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu as-sahabi al-jalil yaqul: la an ajlisa fi majlisi fiqhin sa'a ahabbu ilayya min siyami yawmin wa qiyami layla. Kukaa katika majlisi ya ilmu kwa saa moja, jisaa moja, kukaa katika majlisi ya ilmu saa moja, jisaa moja, ahabbu ilayya min siyami yawmin wa qiyami layla, napenda sana hivyo kuliko kufunga siku moja na kufanya ibada ya usiku mmoja. Kukaa katika majlisi ya ilmu, kukaa katika majlisi ya ilmu nikapata ilmu ni aula, napenda sana kuliko kufunga siku moja saumu ya sunna na kufanya ibada za usiku ambazo sio za lazima. Kadhalik al-Imamu Shafi'i al-Muttalibi rahimahullah yaqul: talabu al-ilmi afdalu min salati nafila, kutafuta ilmu ni bora sana kuliko sala ya sunna. Kutafuta ilmu ni bora sana kuliko kusali sala ya sunna. Hawa salaf wakitilia umuhimu jambo hilo la kutafuta ilmu. Mtume sallam yaqul: talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Kwa jambo la ilmu Uislamu umelipa kipaumbele. Kila alivyo mtu anawajibika kusoma ilmu. Hii ni dini ya ilmu, si dini ya ujinga. Hii ni dini ya ilmu. Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala yaqul: al-ilmu bimanzilati al-islam wal-jahlu bimanzilati al-kufr. Ilmu iko katika daraja ya Uislamu, ujinga uko katika daraja ya ukafiri. Al-ilmu bimanzilati al-islam wal-jahl bimanzilati al-kufr. Jinsi salaf wanavyohimiza na kutilia mkazo jambo hili la ilmu ya dini. Kwa kila mtu alivyo anawajibika kusoma elimu hii ya dini, ni lazima kwa ajili ya ibada zake, kwa ajili ya akida yake sahiha. Kuna akida nyingi zinasambazwa, kuna akida nyingi, itikadi nyingi. Jahamia wana itikadi zao, Jabaria wana itikadi zao, Murjia wana itikadi zao. Kuna itikadi nyingi. Kwa itikadi sahiha lazima kuisoma ili kuijua, vinginevyo utapotezwa na watu. Makhawarij wana itikadi zao. Sasa wewe kukutana na mtu tu, wewe wasemaje? Wasemaje kuhusu Allah? Allah yuko wapi? Mimi nasema Allah yuko kila mahali tu bwana. Kila mahali yupo. Kama hujasoma si atakubeba wewe, akupeleke tu. Akupeleke tu. Kumbe ni akida ya Jahamia. Anakupeleka tu akida potofu za Jahamia. Hujui, hujasoma akida. Lazima kusoma.